Mdau, unajua kujamba ni afya. Sasa mtu mwenye afya vizuri ya mfumo wa chakula atakuwa ujambe kwa siku moja mara 13 mpaka 21. Kwa mwezi atakuwa ujambe mara 360 mpaka 590, yaani ujambe kati ya hizo namba. Sasa kujamba ni afya, lakini kuna aina ya kujamba ambayo inaashiria kwamba kuna shida katika mfumo wako wa chakula. Kwa mfano, kiafya inatakiwa ujambe, ukijamba kile kijambo kinatoka Joseph. Hiyo ndio kujamba kwa afya ambayo hakuna shida. Sasa kama tumbo lina gesi, una asidi, una vidonda vya tumbo, umekula vitu vya ajabu ajabu, utaanza kujamba pop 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 au vu, vu, au pop. Utakuwa unajamba namna hiyo. Lakini pia utakuwa ukijamba pia inatoa harufu sana. Yaani unajamba nyumba nzima wanakimbia. Hiyo sio kijambo cha afya. Kwa ukiona unajamba tofauti na Joseph, unajamba mjambo mwingine inatoa harufu sana, fika hospitali muone daktari akutibu matatizo ya asidi, matatizo ya gesi, matatizo yaletayo harufu kali katika choo, upimwe brusela, pimwe H. pylori ili uweze kukaa sawa sawia.